Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zetu ambao mnatufuatilia kupitia Mtoro Online TV, lakini Babu Deo TV na Islaah Islamic TV. Jana tumeshuhudia mshindi katika viwanja vya Benjamin Mkapa katika mashindano ya Qur'an ya kidunia. Tumeshuhudia mshindi wa gari na bajaji na vitu vingine vingi. Sasa mbele yako tuko na mshindi wa gari na leo ndiye amekabidhiwa hapa katika viwanja, katika msikiti makao makuu hapa BAKWATA Tanzania. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hongera sana.
Asante.
Hatimaye sasa ndoto imetimia. Maana jana ulikuwa kama uamini amini. Tuambie lolote.
Ndiyo, ilikuwa siamini kwa kweli, ila leo nimeamini alhamdulillah. Nashukuru kwa kweli na asanteni inshallah. Allah wabariki.
Ni kitu gani, ujumbe gani unaofikisha kwa kina mama, watu wote ambao hawapendi kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu hasa yanapokuwa yanatajwa?
Nawapa hongera waliokuja na waliokuwa hawajaja pia nawapa hongera inshallah.
Okay.
Ikitokezea mara nyingine inshallah wafike kwa wingi.
Sasa najua kuwa na gari, kumiliki gari ni ndoto ya kila mwanamke, ni ndoto ya kila mtu. Hii ilikuwa ndoto yako ya kupata gari?
Hamna.
Haukuwa na ndoto ya kupata gari?
Hamna, ilikuwa sina.
Okay. Baada ya kupata gari hii sasa itatumika kwa matumizi gani? Matembezi au itakuwa na biashara ama itatumika kwa namna gani?
Matembezi inshallah, biashara, wazazi wangu wakitokezea na shida, yote ni jumla matumizi inshallah.
Okay. Sasa. Kwa hiyo unatokea wapi?
Kigamboni
Kigamboni. Na unaishi na familia?
naishi na mume wangu.
Okay. Kwa hiyo mumeo pia naye kapata gari. Kadi itaandikwa jina lako la mumeo?
La kwangu.
Okay, sasa. Okay, tuambie neno la mwisho, sisi tuachane na wewe, tukutakie kila kheri katika maendeleo yako haya, na hii iwe moja kati ya kitu ambacho cha kuanzia na kingine kifate. Tuambie tu neno lolote zuri.
Alhamdulillah, kwa kweli nashukuru na nashukuru wote. Inshallah Allah atawalipeni.
Unawaambiaje sasa, swali langu la mwisho, ambao hawapendi kufuatilia Uislamu, hawataki kujiunga na dini ya Uislamu,
Wafuatilie inshallah
wajiunge?
na wajiunge pia.
Alhamdulillah, asante. Naam, bado tuko katika msikiti wa ama makao makuu ya BAKWATA Tanzania, na tuko na washindi ambao walishinda jana na leo tuko na hapa sasa tuko na mshindi wa bajaji. Mama yetu kapendeza na bajaji yake kama unavyomuona. Mama, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hongera sana.
Asante sana.
Jana wakati unatangazwa ulikuwa unaona kama ndoto. Nataka nijue usingizi umepatikana kabla ya kuiona bajaji yako?
Yaani kiukweli sikuamini kilichotokea. Na pressure nilijawa na pressure pale ambapo nimetajwa mimi ndio mshindi namba 3 wa bajaji. Sikuamini macho yangu. Kwa kweli nililia sana. Si huzuni, ni furaha kupitiliza. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Najua Mwenyezi Mungu ndio aliotoa hii zawadi kubwa.
Sasa.
Kwa hiyo nawatakia kila la kheri wale ambao wameandaa zawadi hizi. Allah wajalie, awazidishie zaidi na zaidi mwakani watu wengine, na hata mimi pia kama Allah atanijalia nipate zawadi zingine basi inshallah.
Sasa. Moja kati ya kigezo ilikuwa ni kuwahi mapema kufika uwanjani. Wewe uliamka saa ngapi na uwanjani uliingia saa ngapi?
Mimi kiukweli nimeamka saa 11 baada ya swala alfajiri. Baada ya hapo kupata usafiri wa kuja uwanjani, mpaka naingia uwanjani nimeingia saa 3:30 ndo nimeingia uwanjani. Kwa hiyo baada ya kuingia uwanjani nimekaa pale, nimekuta mshindi wa tano, nani msomaji wa tano wa Qur'ani. Kwa hiyo ndo nikaendelea pale, ndo nasikia matangazo ya zawadi nini.
Sasa.
Kwa hiyo
Baada ya hapa utaitumia kwenye nini hii?
hii nitaitumia inipatishie kipato ili iweze kunisaidia wanangu waendelee na masomo, na mimi mwenyewe pia inizidishie uchumi. Ndio hivyo.
Sasa. Labda ulikuwa unamiliki bajaji ama kitu kingine cha usafiri kabla ya hii?
Sijawahi kumiliki hata usafiri wa aina yoyote, ndo kwanza first one bajaji hii Allah kanipa.
Baraka hizo za maneno ya Mwenyezi Mungu, unawaambia nini ambao hawapendi kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu pale yanapotajwa?
Ninawaambia au ninawashauri, ninawahimiza wasikilize sana maneno ya Mwenyezi Mungu na wajitahidi sana kusoma maneno ya Mwenyezi Mungu na kujali sana Uislamu jinsi unavyotaka. Mwenyezi Mungu tuko pamoja na sisi, ukimuomba anakupa, usipomuomba basi utakaa hivyo hivyo bila kupewa.
Inshallah tukutakie kila la heri.
Allahumma amina, na nyie pia kila la kheri.
Asante sana. Haya ndugu zetu, na tumepata sasa bahati ya kumpata mshindi mwingine na kuzungumza naye. Huyu unayemuona hapa mbele yako Ustaz kapendeza na kanzu lake, huyu ndo kashinda bajaji jana. Huyu ndo kashinda bajaji jana na hapa yuko na mama yake. Sasa tuanze kuzungumza kwanza na mama yake, alafu mtoto tutamsikia pia sauti yake. Asalamu alaykum mama.
Waalaikum salam.
Naam, mwanao kashinda. Ilikuwa ndoto, zilikuwepo dua pia za kuomba yoyote kati yenu wewe na mtoto apate zawadi?
Yani ilikuwa nilifanya sana dua, niliomba sana dua, ila sikuamini kama atapata.
Okay.
Sikuamini kama atapata mwanangu. Yani nashukuru sana, namshukuru Allah kwa sababu yani naamini yeye ndo katupa.
Sasa wakati ukiwa pale uwanjani ulikuwa unasoma dua.
Sana sana nilikuwa nasoma, naomba dua
Okay. Umeamini kwamba Mwenyezi Mungu analipa.
sana, nimeamini sana.
Okay. Cha kuambia watu ambao labda kabla hatujafika cha kuambia, malengo ya kutumia hii bajaji, malengo gani kibiashara ama yatakuwa anafanya shughuli za nyumbani?
Malengo ya kutumia hii bajaji itanisaidia kumsomesha mwanangu ili hawe afike mbali.
Anaitwa nani mwanao?
Aitwa Faim Arid.
Cha kuambia watu ambao wapendi kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu.
Tumuombe sana Mungu. Mungu yupo na Mungu anajibu maombi na Mungu yani naomba yani Mungu yupo jamani. Mimi mwenyewe sijaamini kama hivi itatokea, lakini yani Mungu yupo, Mungu yupo sana. Tumuombe jamani Mungu.
Sasa.
Yani nashukuru sana, namshukuru Allah kwa kweli. Namshukuru sana na nashukuru waliotupa hii zawadi. Mungu awazidishie walipotoa.
Sasa. Una mume, yani huyu ana babake?
Mimi na babake hapana.
Hana babake.
Yani babake yupo ila tumetengana.
Okay.
Naishi.
Wewe ni single mother. Unamlea mwanao. Baba huwa anashughulika kwa kumlea kwa namna moja ama nyingine, ama mlivyoachana ikaishia hapo?
Tulivyoachana kwa kweli ni mtihani.
Story ndefu.
Ni story ndefu, ila yani kutoa yani msaada sio, yani ni Mungu tu, yani kanipa neema hii, namshukuru sana kwa sababu kajua ndani ya nafsi yangu nini nilikuwa nalilia.
Sasa unaweza kumwambia nini baba mtoto? Hiyo imekuwa ngumu. Haya, mwambie neno lolote Mufti wa Tanzania kwa kulifanikisha hili.
Nashukuru kwa kutuletea Qur'ani tukufu, kwa kutuletea ziara ile ya wanawake, kwa kutufanyia, yani nashukuru, sina yani namshukuru, nashukuru wote, yani nawashukuru, sina zaidi la kuongea, yani nashukuru sana kwa sababu sikutegemea kwa kweli.
Haya, asante, tukutakie kila la kheri.
Asante.
Asalamu alaykum.
Salam.
Unaitwa nani wewe?
Faim.
Angalia huko.
Angalia, unaitwa nani?
Faim.
Faim. Hongera kwa kushinda bajaji.
Sema asante.
Asante.
Utaendesha mwenyewe?
Unaweza?
Unaweza?
Sema kwa mdomo.
Unaweza kuendesha bajaji?
Unaweza kuendesha?
Ndio.
Hebu endesha kidogo tu.
Vuta mafuta.
Vuta kidogo tu.
Uko shule gani?
Haya, asante.
Anasoma.
Mtoto, unasoma madrasa?
Soma.
Hebu soma kidogo alifu.
Nisomee kidogo. Sema alifu.
Soma Qurani.
Soma Qurani, unasoma madrasa.
Aya. Soma.
Alif.
Aya, soma.
Soma sasa.
Soma basi.
Soma
Soma bwana.
Aya, soma. Wasomee kidogo.
Zawadi nyingine.
Usiposoma utanyang'anywa bajaji.
Aya, soma alif. Soma.
Alif. B.
Ehe.
Soma mpaka mwisho.
Soma mpaka mwisho upewe zawadi nyingine. Aya, soma. Soma mwanangu.
Unasoma madrasa gani? Chuo, unasoma wapi chuo?
Kamaria sema.
Kamaria wapi?
Ipo Majoe.
Majoe. Ana miaka mingapi?
Kwa miaka 3.
Haya, asante. Kila la kheri jamani.
Haya, asante, tunashukuru.
Nawe sema asante.
Asante.
Haya jamani, tupo sasa na washindi wa pikipiki. Mama yetu mbele yake ni mshindi wa pikipiki kupitia mashindano ya dunia ya Qur'ani yaliyofanyika jana. Hapa tuzungumze naye leo, ndo amekabidhiwa rasmi pikipiki. Mama, kabla ya kupata hii pikipiki, ulikuwa na malengo ya kuwa na pikipiki?
Sikuwa nayo
Nitauliza.
kwa sababu ya kipato, ila nilikuwa naomba Mwenyezi Mungu ipo siku anaweza akanijalia kwa kupitia kula.
Ongeza sauti kidogo.
Niliomba kama ningekuwa na uwezo ningemiliki, lakini kutokana na kipato nikawa sijajaliwa, ila nikasema ipo siku Mwenyezi Mungu hata nijalia. Jana nilipohudhuria mashindano, namshukuru Mwenyezi Mungu akanitimizia lengo langu. Kwa hichi nilichokipata nasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akisimamie zaidi. Najua chombo hichi ni chake alichonikabidhi na kitazidi kutia baraka zote, itaniongezea kipato, ikanikizi maisha yangu.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Mwanaisha Habibu, natokea Mbagala Kizuiani.
Sasa hii pikipiki itatumika kwa matumizi gani?
Hii pikipiki nataka niende nikatafutie riziki. Taenda kutafuta riziki inisaidie mimi na familia yangu.
Sasa
Siwezi kutumia kitu pikipiki kwa malengo mabaya, kitu nilichokabidhiwa na Mwenyezi Mungu.
Sasa labda ulikuwa unajishughulisha na biashara gani, unafanya nini hapo nyumbani?
Mimi nilikuwa nauza biashara ndogo ndogo tu, maandazi.
Sasa nataka useme neno moja kwa Mufti, lakini pia kwa watu wote ambao walifanikisha hili na pia kwa Watanzania na watazamaji wote kutoka duniani.
Namshukuru Mufti kwa kuanzisha mashindano na yakafanyika, na nashukuru kwa sisi wote tuliojaliwa na hizi zawadi. Hii kitu haikuwa uongo, ni kweli. Kuna baadhi wakawa wamesema watu wamepangwa. Mimi nilitoka mpaka nje, nikaenda mpaka kule nani VETA, nimemsindikiza mtu. Nikasema nipande daladala niondoke, nikasema ngoja nikaangalie kuna watu bado wanaendelea kupewa zawadi. Nikarudi tena nyuma, nikaingia. Nilivyoingia nimekaa, nashukuru Mwenyezi Mungu, kamera ikanifata. Na ndio maana hata nilipotangazwa machozi yakanitoka, kwa sababu kama Mungu alinivuta nifate hii riziki.
Ndio. Sasa sisi tunakushukuru sana, tukutakia kila la kheri katika maisha yako na katika hii pikipiki ifanye biashara na ilete riziki katika nyumba.
Alhamdulillah, nashukuru sana.
Alhamdulillah sana.
Asante.